Mimi naitwa Assistant Inspector Mwanaidi Rena, nipo dawati la jinsia na watoto mkoa wa Morogoro. Leo tupo kwenye hii event ya wanawake na maendeleo, kujitathmini na kujitambua, ambayo imeandaliwa na wanawake ambao ni wajasiriamali wadogo. Wametukutanisha hapa tuweze kujitathmini na kujitambua, lakini haswa haswa tujitambue na kujitathmini kwenye masuala ya kiuchumi, masuala ya ukatili wa kimwili. Hapa tumeongelea sisi leo kuhusu ukatili wa kimwili, jinsi gani ambavyo tunapitia ukatili wa kimwili, lakini tumekuwa waoga kutoa taarifa. Sasa katika event hii leo tumeambizana tusio waoga, tutoe taarifa za ukatili wa kimwili ili sheria iweze kufuata mkondo wake, maana ukatili wa kimwili unaweza kupelekea mauaji, unaweza kupelekea watoto wetu kuwaacha wakiwa mayatima kabisa. Sasa Jeshi la Polisi kupitia dawati letu la jinsia na watoto mkoa wa Morogoro tumewekeana mikakati na kina mama waliopo humu kwamba sasa tutatoa taarifa zote za ukatili kupitia madawati yetu ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tumepeana elimu ya kuhusu ukatili wa kiuchumi kwamba sasa tufanye kazi ili ikiwa 50-50 kwenye familia, basi hata maisha katika familia yanaweza kubadilika. Lakini tunawahusia sasa kina baba kupitia event hiyo, kina baba wanaotusikiliza wote waturuhusu tufanye kazi, waturuhusu kufanya biashara, tukiamini kwenye familia baba akiwa na kipato na mama akiwa na kipato, tutainua familia yetu, haiwezi kupitia masuala mengine madogo madogo. Kwa kweli kwa mkoa wa Morogoro, haswa tukizungumzia hapa manispaa ya Morogoro, mwitikio ni mzuri sana. Kina mama wanakuja kutoa taarifa. Kina mama tuna ushirikiano nao mzuri sana. Kina mama wanajitambua, lakini hii imetokana na kupeana elimu za mara kwa mara katika event mbalimbali za hapa manispaa. Tumekuwa tukiwapa elimu kina mama ya ukatili wa kijinsia na wao wamekuwa wanafunguka sasa kuja kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia. Sasa kupitia event hii ya leo, naomba niwaambie tena kina baba, tunaamini kabisa wapo kina baba wanaopitia ukatili, tunaamini kuna kina baba wanaopigwa, kuna kina baba wanaonyimwa ngono. Kwa hiyo waje watoe taarifa, wasione aibu. Kina baba wengi wanaona aibu kusema kwamba mimi ninapigwa na mke wangu ama mimi nanyimwa unyumba. Wanaona aibu, lakini wanapitia ukatili ambao unaweza kuwapelekea wapate sukari, wapate pressure, wapate msongo wa mawazo. Kumbe ni vitu ambavyo vinaongeleka na tukikaa pamoja vinaongeleka na vinamalizika. Kwa hiyo kina baba waje watoe taarifa zao za ukatili kwenye madawati yetu ya kijinsia, kwamba itaturahisishia hata sisi sasa kujua idadi yao, yani kina baba wangapi wanaopitia ukatili. Wakija na maana tutajua idadi yao, lakini wakikaa kimya hatuwezi kujua, lakini tunaamini wapo.
Labda kuna uitikio upoje kwa kiasi gani kwa upande wa kina baba? Tumeona wakina mama uitikio upo mzuri. Kwa upande wa kina baba sasa ambao wanakutana na changamoto kama hizi za ukatili, uitikio upoje katika
Ndio bado nasema mwitikio sio mkubwa sana tofauti na kina mama, kama ambavyo narudia tena kwamba kina baba wengi wanaona aibu kwamba nitaendaje kuripoti hili tukio pale kwamba ninapigwa na mke wangu.
Kwanza kabisa napenda kumpongeza na kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kuwa tumeona katika utendaji wake amekuwa bega kwa bega na sisi wanawake wa Tanzania. Lakini pia wito wangu kwa serikali ni kuiomba serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto chini ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima kuziunga mkono jitihada zetu ambazo tumezianzisha ili tuweze kuwafikia wanawake wengi zaidi na kupeana elimu juu ya ukatili katika jamii zetu, lakini pia tupeane fursa mbalimbali zinazopatikana mkoani kwetu.
Lengo la kuandaa hii warsha ya wanawake na maendeleo ni baada ya kuona kwamba wanawake wengi wa mkoa wa Morogoro, siwezi kusema wamelala, lakini mwamko umekuwa ni mdogo. Inawezekana wengine wakawa hawajui wapi pa kuanzia, lakini wengine utakuta labda hawana mitaji ya kufanya biashara na wanajua kwamba wanaamini kwamba biashara lazima uwe na mtaji mkubwa. Kwa hiyo lengo la hii warsha ni kuitana, kukusanyana, kuelezeana fursa mbalimbali na elimu mbalimbali kwamba vyovyote vile ulivyo unaweza ukaanza kutokea pale ambapo ulipo. Sio lazima usubirie kwamba uwe na hela nyingi sana. Sisi tunashukuru kwamba ni mwanzo mzuri na hawa wanaenda kuwa chachu ya wanawake wengine, kiasi kwamba tutakapoandaa warsha nyingine tunaamini kwamba watakuja wanawake wengi zaidi. Hatutaacha kuandaa warsha kwa sababu lengo letu ni wanawake karibia asilimia kubwa ya mkoa wa Morogoro wainuke na kujitambua.
Sisi katika ngazi ya halmashauri sio kwamba ni midahalo tu, tuna maafisa maendeleo ngazi ya kata, maafisa ustawi ngazi ya kata, na hao kwa utaratibu wao wa kazi wanahamasisha vikundi, wanaungana na wadau wengine katika kuelimisha jamii Hasa kwa masuala ya kijinsia, masuala ya mtamka, yote hayo yanakutanisha wana akina mama. Sasa katika mikutano hiyo unakuta ushiriki wao katika vikao unazidi kuongezeka siku hadi siku. Na bahati nzuri ukiangalia chaguzi mbalimbali zinazoendelea, unaona kila wakati akina mama wanawake wanapewa sifa za kuchaguliwa, wanagombea sawa na wanaume wengine, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Kwa mantikio tunaweza kusema kwamba hii midahalo inajenga sana jamii, kuondoa mfumo dume na mfumo jike kupunguza, kwa sababu kuna mfumo dume na mfumo jike. Sasa zamani ilikuwa ikitawala ni mfumo dume, lakini sasa hayo mawazo mgando tayari yameshapungua kwenye jamii. Wanaona sasa hivi usawa unaingia hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, hata na taifa unaona mwenyewe. Sina mengi ya kusema juu ya hilo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.